Alright. Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa. Hii ni Amplifier, chapa pekee ya jioni ya kuishi nayo. Millard Ayo ndo huyu mimi, Frida Amani ndo yule pale, Vido Vidox ndo huyu hapa, Professor.
Ndio.
Yeah.
Hii ni media page number 1 baby, na kwenye Amplifier kuna paper 4, page 4 za Amplifier mpaka 12 jioni hapa hapa mjengoni Clouds FM. Tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni, kukufikia popote ulipo.
Oh yes.
Nimeona jana kuna mwanangu mmoja aliniandikia kutoka Vienna, Austria.
Mm.
Anaisikiza Amplifier.
Ametisha.
Nice.
Anasema alinichekesha, alinitumia meme moja, anasema pale pale Vienna, Austria kunalo deski maalum la kuwahudumia watu ambao wamekosea njia wakaenda Austria wakidhani wameenda Australia.
Mm. Ah. Yanafanana majina ujue. Austria na Australia ni sehemu tofauti.
Sana.
Ah, noma hiyo.
Sana.
Noma sana.
Ni sehemu mbili tofauti.
Noma. Ah, ukijichanganya vipi?
Noma. Hatari.
Lakini kweli unaweza ukajichanganya mpaka ukaondoka ukapewa visa au Austria hamna visa?
Kwanza unapopanda ndege mfano,
I don't know.
Yaani hata ile tu umepanda ndege masaa unayokaa, yani uone kama mbona anachelewa kufika.
Eh, sijui.
Hivi kwani unadhani watu hawakoseagi njia kwenye ndege? I don't know.
Ah, wanakosea.
Labda. Sijajua, lakini nawazaga pale kwenye kubadilisha ndege pale. Na tena labda ukutana na wale, kwa sababu wale wahudumu pia wanaangalia ile boarding pass.
Mm.
Kwamba
Hiyo ni ngumu sana.
Ah, yani
Yaani ni ngumu sana kuchanganya ndege.
hiyo kujichanganya utaanzia kujichanganya kwenye visa mpaka unaona nini. Kwenye ndege utapanda ndege ambayo umechanganyikiwa nayo.
Maana hata siti unaweza kukuta umekaa siti mwenyewe akwambia sio, utatolewa, si ndio?
Of course, of course. Yani lakini huku ambapo wewe ndo unaenda kuandaa, unaomba visa, unapewa ruhusa, uko zako busy na Austria.
Kweli.
Hapo ndo pazito. Na of course lazima pia ukiangalia utakagua ndege ambazo zinaenda Austria. Mm. Sio poa.
Sio poa.
Oh yes.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Hii ni official countdown ya Amplifier na sasa tuko kwenye page namba 1. Kuna swali nimeulizwa na nikasema of course nitashare na wanangu wenyewe wa damu hapa, Frida Amani pamoja na Vido Vidox.
Mm. Mm.
Ndio.
Kuna ajali juzi ilitokea na ikapoteza maisha ya watu wengi sana. Mwenyezi Mungu awapumzishe salama
Rest in peace.
Rest in peace.
ndugu zetu, brothers and sisters.
Yeah.
Sasa huyu jamaa ametoa swali kwenye hiyo ajali kwa sababu kuna ambao walifariki ni ndugu, kuna ambao ni mtaa, yani kwenye mtaa kulikuwa kuna misiba kama mitano, mtaa mmoja,
Mm.
Do.
Mm.
kwa sababu walikuwa wanakwenda kwenye harusi. Kwa hiyo tunajua majirani bana, mama fulani nisindikize, wakawa wanatoka zao Same wanaenda zao kule Arusha.
Mm. Mm.
Sasa watu wamefariki, wengine ni ndugu, wengine ni wa mtaa mmoja.
Mm.
Jamaa akauliza, je,
Mm.
kuna ulazima wa kusafiri kwa kutenganishwa? Yani pale ambapo mnakuwa ni ndugu, sawa, badala ya kuchukua gari moja, kosta moja, msafiri wote, mtenganishwe tenganishwe.
Mm.
Yani kama mama na mtoto wasikae gari moja. So je, kuna ulazima wa kuchukua tahadhari ya kusafiri tofauti tofauti pale ambapo mnasafiri kifamilia? Badala ya kupanda gari moja, mpande magari tofauti.
Mpande mawili. Pagumu hapo.
Sio lazima, sio lazima, hamna hata ugumu. Kwangu sio lazima.
Mm, pagumu lakini.
Kwa sababu wote tunataka tufurahie, tu enjoy moment za kwenda pamoja. Kwa nini tusichukue tahadhari ya hiyo usafiri ambao tunatumia?
Sasa unajua kwa mfano tahadhari wanavyosema, yule dereva wa Costa ambao alikuwa anaenda kwenye harusi, yeye hana kosa lolote. Wanasema, mimi niliongea na mmoja kati yao ndugu pia, alisema wakati wako barabarani, basi ambalo lilikuja likawagonga lilipasuka tairi. Kwa hiyo katika kupasuka tairi, dereva amepambana nalo, huyu wa Costa amemuona kuanzia mbali jamaa anavyoyumba nayo ile gari.
Mm.
Ikafika mahali dereva wa Costa akasema ngoja mimi nipaki zangu pembeni ya barabara nimpishe apite. Lakini akijua amempisha, kumbe hajampisha, jamaa akamfuata pale pale Costa ikiwa imepaki. Ndo kwa mujibu wa mmoja wa mashuhuda anasema hivyo.
Sasa
Sasa
Mungu wangu.
ukifikia
umeona hapo kwamba yeye alikuwa amebeba ndugu, amebeba na marafiki wako ndani humo. Yeye anakosa lolote.
Sasa ukifikiria hivyo, hujafikiria pia kama mnaweza mkajitenganisha lakini bado likatokea lolote. Kwangu mimi mfano ukiniuliza, ninatamani kila mtu apate kuenjoy kwa pamoja kama ni shughuli. Ukiachana na misiba ambayo lazima tujumuike kwa pamoja. Shughuli natamani tuenjoy kwa pamoja, lakini kwa akili nyingine ili kuepusha majanga, kama una ndugu ambao wanaishi mbali na unajua usafiri unaweza ukawa ni changamoto. Mimi kwangu ninavyofikiria, wanaweza wakafanyiwa party yao, wakashiriki kwenye ile party wakiwa sehemu ile. Mfano,
Wazo la hela sana hilo.
watu wako Moshi, Kilimanjaro, mlimani kule.
Yeah.
Nikiwatoa kuanzia gharama za usafiri nini ile ni kwa sababu ukiwaambia pia watenganishe gharama zinaongezeka. Utakodi costa 2 au 3 ili kutafuta hiyo nafuu.
Yeah.
So kuliko kuyataka yoyote, kwa nini wasikae pale Kilimanjaro, idondoshe ng'ombe, washerekee, wafurahie wakijua kwamba labda mtoto wao
Ukiwepo au haupo.
Sasa kama nina nafasi ya kwenda kwa sababu mimi niko peke yangu, ama kama nilifunga ndoa, basi ile siku ya ndoa ambayo ninajumuika na marafiki zangu hapo, nijue kabisa nina siku ya ndoa nyingine ya kwenda kufurahia na ndugu zangu kule.
Umewaza.
Nimewaza tu kwenye kwa upande wangu, kuliko kusema issue ya kukwepesha gari mbili. Najaribu kuangalia ni namna ya kudhibiti tu ili isije katokea maafa yakagusa familia yote. Familia yangu ambayo iko nyumbani, iko Moshi ni kubwa na inatamani kushiriki na mimi, basi hebu ngoja wale tukashiriki nao pale pale, nisiwasafirishe, nisiwatoe pale, ili kuepushia mambo ya ajali, gharama na vitu vingine. Gharama ambazo nitazitumia kula nao pale kwa uchache wao na nyingine ambazo nitatumia kula huku kwa uchache wa huku, zinaweza zikafidika kuliko gharama ambazo za wao kupoteza maisha, kuingia kwenye ajali, kuwasafirisha na mengine mengi.
Hapo umeangalia kwenye sherehe kubwa kama labda harusi, lakini waga kuna kwa mfano Wachaga wengi mwezi wa 12 watu wanarudi nyumbani.
Hata Wameru tunarudi Tengeru.
Hata Wameru. Yani nilikuwa nawataja. Mbona umekuwa serious sana jamani?
Na are mama kwa kuifochen.
Haya. Mwakilishi.
Tukija kwa hao ambao wanarudi nyumbani, narudi pale pale, kuliko kuziongeza gharama sijui za kuna lazima kuwatenganisha, sijui magari mengi nini, umakini tu zaidi. Unajua jambo la ajali pia ni ajali, ndio maana inaitwa ajali. Inaweza ikawa ni kwa uzembe, kwa bahati mbaya, lakini ni ajali. Na wengi huwa tunasafiri tukitegemea, au mtu anakuwa na chombo cha moto anakitumia, hategemei ajali, hategemei kupata ajali, hategemei kufika salama.
Of course.
So labda umakini zaidi ambao uwe kwa wote sasa, sio sisi tu ambao tunasafiri na ndugu, hata ule tu ambaye anaendesha hicho chombo kingine cha moto, kwa kuzingatia zile zile sheria, spidi na nini.
Mimi
Kwa mimi sioni kama kuna ulazima wa kutenganishana, yani wa kusafiri kwa kutengana tu kwamba ndugu wachache wakae huku wa huku kwa kukwepa hili. Kuna ajali tushaziona zinatokea msafara mmoja, unapata ajali watu wote na kila mtu kapata gari tofauti, lakini walikuwa kwenye msafara. Umeelewa? So nafikiri tu kuongeza gharama, tuangalie kwenye hivyo vitu vingine vidogo vidogo ambavyo, kwa sababu leo utakwepa hivi, kesho utaikutana kwa staili nyingine. Nimewaza mimi tu.
I can agree with you. Mi naamini sana kwenye fate. Zishatokea ajali kibao ambazo unakuta familia nzima wako humo ndani, anapona mmoja au wawili au nini, yani zinatokea. So
Fate ni nini?
hapo nitafute kwa Kiswahili chake.
Tuelezee tu ambao inawezekana hatukukuelewa.
Okay, mipango ya Mungu.
Okay. Sawa.
Yani siamini kwamba tuna hiyo control kubwa hivyo.
Yeah.
Yani kwamba tunavotoka hapa, ndo maana tunasema tukifika nyumbani mwambie Mungu asante, nimerudi nyumbani salama.
Exactly.
Hiyo control hatuna sisi 100%. You can be very careful kama huyo story yake. Wanasema alikuwa yuko salama na alipaki kabisa yani, lakini bado kimetokea. So huwezi kuwa na kuwaza kwamba inabidi niwatenganishe. Najua kuna uoga wa kwamba jamani familia hizi nini tusipande wote, lakini kama Mungu amepanga muondoke wote, mtaondoka tu. Kwangu mimi ndo imani inaniambia hivyo. So mimi naitizama zaidi kwamba
Kwa sababu ukiangalia kiuhalisia wamepaki pembeni kweli, ila wakafuatwa wao.
so kuna vitu vingi sana hatuwezi kuvicontrol kwa sababu hatuna control navyo. Yani naweza tu nikawa na control ya kwamba kofia ambayo umevaa Millard ingekuwa nyekundu labda ingekuwa ina tofauti, lakini ndo ushavaa nyeusi. So it is what it is. Unaelewa? Ni the way dunia ambavyo ilivyo. Ni kuomba tu Mungu. Unapopanda kwenye hiyo gari omba Mungu, una watoto wako na familia yako. Kwa sababu I think pia kusafiri na familia kama familia kuna raha.
Mkiwa kwenye gari nini zile story na nini, tena mkiwa extra careful.
Yeah.
Lakini pia mbali na yote tusahau jambo ambalo hiyo ni ajali ambayo imetokea ikiwa tatizo likiwa sio lao. Lakini ajali nyingi sana, research zinasema inasababishwa na kutokuwa na umakini, uzembe.
Uzembe.
Nyingi sana zinasababishwa na hiyo.
Yeah.
Yaani chache ndo zinakuwa hiyo. Na sijui hiyo gari hiyo tairi mpaka imenanili ilikuwaje. So ukifuatilia vizuri hapo unaweza kukuta pia kuna uzembe kwenye hiyo tairi, you never really know. Lakini ajali nyingi zinasababishwa na uzembe. Wakuta mtu anaendesha labda gari, yuko zake ka message imeingia ghafla, ka deal na message, kagonga boda.
Au saa nyingine unakuta tu kukagua vizuri chombo kwamba matairi kumbe ana expire, amesha expire
Kimepata shida.
Yeah.
ajui.
Bado uzembe.
Jamaa akamwambia, twende trip moja tu labda.
Twende tunafika, mimi nishazoeaga hii gari, naijua gari
Trip moja tu.
Yeah.
yangu.
Hii gari nimeiendesha sana Dar es Salaam, brake zake haziwezi zikawa zimekufa.
Kumbe bahati mbaya sikio kuna njia na barabara zetu tunazijua. Naweza kanyesha mvua likawa limetokea shimo hatujui. Wewe sikio ndio umelikanyaga hilo shimo, tairi imeleta shida.
Umeona sasa, kwa yani ni uzembe mara nyingi. So tujitahidi sana kwenye huo usalama ambao sisi tupambanie. Lakini kusema utenganishe, naona kama sijui, labda unless muwe mna utajiri mwingi sana, labda magharama yanazidi kuongezeka pia.
Mi naona kama iko ndani ya uwezo itenganishwe.
Wa kutenganisha.
Kama kifo kimepangwa, sawa, tunajua unaweza ukawa pengine unaweza ikawa ngumu kwako kukikimbia, lakini kama kuna uwezekano wa kuchukua tahadhari, chukueni tahadhari.
Chukua.
Wewe utakuwa willing kupanda gari hili, wewe mtoto wako akapanda gari jingine kule na mwingine amekaa.
Yes. Kwa mfano mimi na ndugu yangu mmoja ambaye mamangu mdogo ambaye alishawahi pia kuambia watoto wake tena mbele yangu, akamwambia hapana baba, mimi sitaki msafiri pamoja. Japokuwa inatokea tunasafiri pamoja na watoto wake, lakini yani ni kitu ambacho pia hakiridhii, lakini anaomba tu, tunaomba Mungu na nini.
Hapendi.
Sio kwamba anakasirika, ni kitu ambacho yani angekuwa na uwezo kisingetokea.
Kila mtu kwa kama na watoto watano, kila mmoja akae kwenye gari jingine.
Na watoto wawili.
Wawili. Kwa kila mmoja akae kwenye gari lake.
Lakini sasa tunakuta mara nyingine gari ni moja. Wakati mwingine mnaenda kwenye issue tu ambayo mnahitaji gari ndogo tu ya watu watano kubeba.
Yeah, msepa.
Yes. Kweli kama kifo kimepangwa and all that, kuna namna ambavyo binadamu hauwezi kukiona na kukipangua labda.
Kukipangua.
You know? Lakini tahadhari kama inawezekana, kama kwa mfano kama sisi tunaendaga Meru kila Disemba, tunaweza kuchukua labda Costa, alafu kuna watu wengine wanaweza kuwa na gari labda 3 au 4 au 2, inategemea. Labda hapo useme bana msikae huko pamoja. Wewe njoo huku kwenye gari hii, wewe nenda kwenye gari ile, mchanganye changanye.
Kwenye Costa wanabakigi wangapi?
Mimi kama ni mtoto wangu tukae naye humu, kuna vitu vingine labda mimi ningeviona kwa macho vilivyotokea, au hata kama yani da vitanichanganya sana,
Bana.
Yaani imagine kama
nisikie alikuwa kwenye gari ile afu mimi nilikuwa kwenye gari hii
tena kwenye mipango ndo ile unapanga panga, unamwambia nenda kakae kwenye lile gari, alafu ndo kina happen. Wewe unadhani utabaki hapa?
Japokuwa ndo yani pamoja na hayo tunayozungumza, kukikwepa kifo ni ngumu sana.
sana.
Lakini huu ni mjadala ambao ni mjadala upo kwenye maeneo mengi sana. Watu wanasema kwamba bana tusafiri pamoja, hapana, wewe nenda hivi, nenda hivi. You know.
Mungu atusaidie tu, atupe maisha marefu.
Kwa sababu ukijui kinakuja wakati gani. Na kuna watu wengine pia wanaponywa. Kuna sehemu nyingine gari, unaona gari imepata ajali, unakuja kuambiwa hamna mtu ambaye amekufa, unasema hii imekuwaje?
Hii imetokeaje? Na inatokea mara nyingi.
Lakini hii ajali ya juzi imehuzunisha sana.
Sana hizo sasa ndo kuna ndugu yangu akiziona asafirije na mambo ya kifamilia, akamwambia sasa hivi barabarani kumechangamka sana, subiri kidogo. Kaingia mitini, hasafiri kuonyesha mnaenda kifamilia wote, mmepigana simu. Yeye atakuja nyumbani kwa muda wake, kipindi chake.
Japokuwa ajali ni ajali na zinatokea sehemu nyingi, hata hizo nchi ambazo zimeendelea. Kwa mfano leo nimeangalia, kulikuwa kuna video moja imesambaa mitandaoni. Unajua kwa mfano kama Marekani wao wametenganisha barabara. Mara nyingi kwenye masafa marefu barabara za kwenda ziko upande wake, barabara za kurudi ziko upande wake. Kwa hiyo hampishani uso kwa uso kama sisi ambavyo tunapishana. Lakini kuna semi trailer, yani saa kadhaa zilizopita imeacha njia, imeanguka, ilivyoanguka ikaserereka mpaka ikaenda upande wa pili wa barabara.
Du.
Na ule upande wa pili wa barabara ikakutana na magari ambayo yalikuwa yanatoka kwenye direction nyingine. Bwana, hizo gari zimegonga ile trailer ile.
Yaani unajua?
Afu wale wanatembeaga kwa
Noma.
Na wale wanatembea kwa speed kwa sababu ile ni highway pale.
speed.
Bati bati. Umeona eh?
Do.
Japokuwa pia yani ingekuwa
Simuona sasa kama hao wametenganisha hadi barabara, yani mazingira, miundombinu wameiweka vizuri, yani sio chanzo cha ajali, ila bado ajali zinatokea.
Pamoja na hayo lakini pia tunapaswa kuchukua tahadhari. Afu mimi ni wish yangu. Yani hata mzee Kinana wa CCM alishawahi kuzungumza siku moja, nadhani yeye alionyesha matamanio yake kwamba anatamani barabara zingekuwa zinatenganishwa. Yani kwamba unatoka zako Dar kwenda Morogoro, yule ambaye anatoka Morogoro hampishani uso kwa uso.
I agree.
Unaweza kumuona kwa mbali kule, yeye anapanda vile.
Yeah.
Yani yule hata akiacha njia kule mpaka kukute wewe ni shughuli.
Ni ngumu.
Kwa kifupi, kwa wanaojua Dar es Salaam ni kuanzia hapa Kimara mwisho mpaka pale Kibaha. Upana ule wa barabara kidogo yani sio rahisi wewe kutoka huku kwenda kumgonga yule wa kule.
Hata South Africa sasa katika ule upana, huo upana wameuacha mijini kwenye manchi kama South Africa. Nishawahi kusafiri kwa basi kutoka Johannesburg kwenda Durban na barabara za kupishana ziko mbali mbali. Yani haziko karibu karibu kabisa. Yani kiasi kwamba yule jamaa kule akichomoka tairi hata akibiringika vipi mpaka
Aliwafikia.
Bado hakukute.
wafikie huku sio leo. Sana nadhani hiyo ndio njia sahihi kabisa. Ni kwamba hata kama zinapishana zisiwe karibu. Yani barabara ya kupanda iwe kule, barabara ya kushuka iwe huku.
Yani imagine kama zile kona za Tanga zile. Yani ukiwa unaelekea Arusha, yani zile ni pagumu sana.
Ni noma. Alafu unajua sisi tunapishana, hebu
Sana.
Yani
imagine.
Shwashwa.
padogo sana.
Kuna muda hadi unapigwa ukiona hivi vigari vyetu vidogo hivi.
Noma.
Unahamishwa.
Mimi kuna mshikaji wangu pia ana gari ndogo. Yaani akionaga basi linakuja yeye ana slow down kabisa.
Lipite.
Anaangalia kama nyuma hamna gari nini, ana slow down lipite kwa sababu ya ule upepo.
Ni jambo la muhimu. Kama ukiweza kupaki na upaki. Huwezi jua.
Asa Frida, utafika Moshi leo. Una safari ya kutembea masaa 9, 10, 11.
Tutafika tu. Vitu vingine ni riski ngumu.
Unatembea siku mbili kweli?
Vitu vingine vigumu jamani.
Japokuwa haimaanishi kwenye hizo nchi walizotenga hivyo kwamba ajali hazitokei, lakini pengine labda inawezekana rekodi ikawa iko chini sana.
Lazima, yeah.
Japokuwa tunaona pia wakati mwingine ajali zao pia zikitokea zinakuwa balaa, kwa sababu magari yanakuta yako highway yanakimbizana hivi. Akitokea mmoja tu amepata shida, hao wengine wa nyuma huku mpaka waje wasimame, sio leo.
Akamesa.
Lakini nadhani mimi na wish tungekuwa tunapishana, kwa sababu imagine unatoka zako Dar kwenda Morogoro, wewe labda uko hata tuseme tu 100, speed 100. Kuna mwingine anakuja speed 100 au speed hata 80. Bado ni speed ambayo imagine mnavyopishana. Kuna mita ngapi pale ambapo wewe unapita na yeye anapita. Vipi yule jamaa hata akilala kidogo tu.
Padogo sana.
Akilala tu kidogo tu akaja kwako. Kwa sababu ni kitendo cha sekunde yani. Very dangerous.
Nilipanda basi siku moja usiku sikulala. Ila kuna watu walikuwa wanakoroma.
Ukaona magangster.
Niliweka earpods nasikiza muziki lakini wapi? Yaani ikipigwa bamsi tu niko hapa na dereva vipi?
Noma sana.
Japokuwa unajua wakati mwingine kwa mfano wale abiria ambao wanakuwa wana haraka au wanapenda magari yenye speed wanakasirika sana pale ambapo wanapanda mabasi, afu unakuta mabasi yamewekewa vile speed limit. Lakini in reality
Ni muhimu sana.
Better.
ni muhimu sana. Yani ni jambo la kushukuru Mungu, hata mnaweza kawa na mamlaka ambazo ziko zinasimamia hilo, zinadhibiti hilo. Ni kitu muhimu sana.
Kweli, kwa sababu miundombinu na mazingira hayaruhusu.
Kabisa. Unaweza ukapanda kwenye Costa, mmepanda zenu Costa, mmechukua ile nini for hire, mnaenda zenu sijui Moshi, kitu hakiendi kabisa. Inakuja AST na inapita kama imepita Ferrari. Watu wana bwana, lakini in reality
Bora.
Ni muhimu sana.
usalama ni muhimu jamani.
Na juzi kati niliona kuna ni kamanda mmoja alikuwa anafanya ukaguzi wa magari, wakamkamata na dereva, alikuwa na kiwango kidogo cha pombe lakini amekunywa.
Imagine.
Ile yani ulikuwa unakunywa unaendesha basi la watu la nini?
Imagine.
Kwa nini?
Yaani umebeba roho za watu afu unakunywa.
Imagine.
Hata kama ni kidogo, kwa nini? Yaani kwa nini usimalize kazi yako afu ndo unywe? I know wengine wanaaminigi na wasaidia, lakini hamnaga ulevi wote unaweza kukusaidia kwenye kudrive.
Sio tu kudrive, kwenye lolote lile. Ndio maana unaambiwa hamna unaposaidia, amini kwamba it's in your, hiyo ni akilini kwako, ni saikolojia yako imekuambia kwamba ulevi utanisaidia.
Kuna kwenye kwingine unasaidia usitufanye tukae nyumbani leo Ijumaa. Kuna sehemu nyingine inakusaidia, ulevi unasaidia bana.
Kwa nini kwenye kuongea ukweli?
Labda
Confidence sasa.
Au
We mtu unamdai hela akulipi kila siku unaona anakuzingua, unamnyia bia mbili.
lazima uchangamshe kidogo.
Ukifika wa nilipe. Wewe unasemaje bia? Wewe.
Sema sana anaweza akaona huyu naye mlevi vipi.
Wewe ndo umeelewa, unachapa kidogo. Kuna mtu anakuambia unakaa kiaskari. Mleo kunywa mbili ukae kiaskari.
Hello, shughuli inakuwa nzito. Tunakaa kiaskari. I can only imagine.
Noma sana.
I say.
Lakini haya yote tukumbushane tu ni kwamba tunahitaji tumwambie Mungu asante tunapotoka nyumbani, asante tunaporudi nyumbani.
Yeah. Yes. Na leo ni Friday. Umakini sio tu kila Ijumaa, lakini Ijumaa nimeshuhudia sana mimi mwenyewe nishawahi kukoswa, Mwenyezi Mungu tu alinisaidia, nishakoswa mara kadhaa Ijumaa. Ijumaa tunaendesha gari rough sana. Kwa hiyo kuwa makini. Alafu kitu kingine pia ambacho nimekuja kugundua, sio kila dereva ni dereva wa kufaa kutoka masafa marefu.
Kabisa.
Yaani kama ushazoea kuendesha zako ndinga hapa Dar ama Arusha ama Mwanza, haimaanishi kwamba wewe umekidhi vigezo vya kuwa dereva bora kutoka Mwanza kwenda Singida uendeshe gari barabarani. Hizo ni sehemu ambazo zinahitaji umakini sana.
Sana.
Sana sana sana. Na kitu kingine ambacho pia naweza nikasema ni kwamba Uzoefu wa barabara, umakini.
na uzoefu hata barabara mimi.
Kuna watu wengine unakuta amelifumua gari, hajawahi kupita hiyo njia, ndo mara yake ya kwanza.
Hajui kama kuna kona.
Hajui kuna makona, hajui kuna mabumps, hajui hapa kuna sehemu watu wanavuka vuka ovyo, hajui.
Na kuna barabara nyingine zinakuwaga na mashimo yanadumu. Yaani kuna mtu anajua pale ukifika pale kuna kuwaga na tuta lina shimo.
Yes.
Sasa wewe ulijui.
Au vitu vingine vinatokea ghafla tu. Inaweza kama unapita kila siku Arusha Dar, lakini ulivyopita juzi barabara ikachimba, mvua imenyesha ikachimbuka, kukawa kuna shimo jipya. Pamoja kwamba umeizoea hiyo barabara. Kitu kingine ambacho mimi nimekuja pia ku experience ni kwamba ukiendesha kwenye highways, mimi naendesha mara nyingi, ni kuendesha gari kwa mikono miwili. Steering, yaani mikono miwili iwepo kwenye steering pale. Alafu huo umeikaza kwa sababu kuna sio kushika kibisho, kwa sababu kuna zile zinatokeaga moment, kuna kashimo kamejitokeza ghafla.
Sio kushika kibisho.
Kale kashimo kama ulikuwa umeshika mkono legelege mmoja, gari inaweza ikahamishwa
Kabisa.
Yeah.
baada ya kugonga pale. Na hiyo ni noma sana. Aisee, tuwe makini sana bana.
Hata hapa ndani kwa kama leo Friday, sio lazima eti ni ujanja kisa ni gari yako basi hata weekend unatoka lazima kuendesha. Nimejifunza vitu vingi sana kwenye kutoka siku za weekend na uendeshaji. Hata maeneo mengi kama ya Bata, ukienda Arusha sasa hivi, ukija Dar, viwanja vingi hata parking ni ndogo. So mule unakuta kuna watu wanachubuana magari yao au mtu kagongwa au nini. Unaipenda gari yako, unapenda wewe afya yako, unajipenda, unapenda familia yako. Sio mbaya ukapaki, request, nenda ka enjoy.
Au mchukue mwanao kama una mtu ambaye yuko homo amezagazagaa, anaenda na kushusha baadaye
Afa nakufuata
Na awe
anakurudia.
kabisa.
soba.
Awe soba kweli.
Msichanganyane.
Swala la msingi sana kwenye ile la weekend yani una gari kali, sio lazima mpaka uende nao kiwanja.
Mjui.
Wewe tembea nao siku nyingine utaiona. Kiwanja unaenda zako kula vitu vyako nini? Acha tu, sio shamba.
Mi nawaelewa wanaobeba gari zao kali kwenda kiwanja. Of course pale ndo huku ofisini unamtishia nani? Pale tunatishiana, lakini ndo uwe tu uko extra careful. Aunywe, aufanye nini. Kama utakunywa uwe na mtu ambaye atakusaidia
Yeah.
Anakuendesha.
kuendesha.
Yeah.
Mi nikinywa ndo naendesha vizuri, nani wewe?
Mwingine anakuambia ushakuona wapi mlevi anakosea kwake.
Eti.
Kama nakumbuka nyumbani nitashindaje kukaa barabarani.
Kuna walevi wengi tu wanalalaga barabarani.
Kibao.
Lakini nyumbani anapajua ni njia nyumbani.
Wapi? Kuna watu wanalalaga
Kibao.
Ila unajua siri ya mlevi?
barabarani tu.
Atalala njiani, alali njia ya kwake, analala njia ya kwake. Yaani kwamba kilichomchelewesha ni ile pombe ameshindwa kufika.
Kuna mwamba mmoja alisahau gari mahali.
Sasa ni kwa nini ufanye hivyo?
Kuna mwamba mmoja alisahau gari mahali.
Yeah.
Tulitoa hiyo ripoti.
Akaenda akaifuata baadaye.
Akaifuata siku kadhaa. Kwanza anasema alikuwa hajui ameiacha wapi.
Ni siku ya 4 ameacha wapi?
Sasa mimi naweza nikamuelewa.
Imagine.
Mimi mwenyewe nishakupaki gari posta pale kwenye hizi floor za juu. Nilizunguka nilijua nimeibiwa.
Sasa hiyo scenario yako angalau kidogo ni tofauti. Huyu mwamba ndo anaweza kuwa raia wa kwanza kupoteza gari. Yaani unajua kupoteza gari.
Alafu kama unakumbuka vizuri hiyo story, gari lake yani watu waliliona limekaa muda mrefu wakajua ni yale ya kuteka watu. Kwa hiyo wanajiuliza huyu gari la nani, mbona lakaaga hapa? Ndo akalipata gari lake. Imagine alisha give up, siku 4 ni nyingi.
Du.
Unaona hapa tutoboi tena. Kuna video moja niliona jamaa mmoja alikuwa anaendesha, yeye anaendesha anamfuata nyuma, anaamini huyo jamaa ni mlevi kwa sababu alikuwa akipita akisogea pembeni anampigia honi, jamaa anarudi. Akamsindikiza hadi nyumbani. Hujaiona hiyo video? Ilikuwa na trend sana TikTok. Yaani anaendesha naye tu, jamaa akikaa kama anataka kutoka anampigia honi, jamaa anaendelea. Akawa anasema nitamsindikiza mlevi mwenzangu mpaka afike kwake.
Taratibu, taratibu.
Alitisha huyo.
I say.
No.
Noma.
Sema katika hii scenario ya watu kwa familia moja kupanda chombo cha usafiri, nimekumbuka kuna ajali nyingine ilitokea, lakini ilitokea nje ya Tanzania, ambayo ilitokea mwaka huu. Baba na watoto wake na mke wake walikuwa wamepanda helikopta, nadhani kwa ajili ya kutalii. Unajua kuna ule utalii wa majiji makubwa, wanapanda helikopta. Alafu helikopta ikapata ajali wakafariki wote.
Noma sana.
Yani ni very sad.
Ni same story pia ile ndege ya India ile. Kuna yule alikuwa anaenda kuanza maisha upya kwa kabeba familia nzima,
Kuchukua watoto wake.
I say.
wote wamefariki, kizazi kimeishia pale. Noma.
Imagine yani.
Hata Kobe Bryant sasa alimchukua mtoto wake akasema ngoja. Unaona vitu kuomba Mungu tu ameongea Frida.
Da, say. Kweli kwa sababu vitu vingine havikwepeki sasa. Ukisema hivyo basi ukae usitoke kabisa.
Kuna wengine siku hizi wanasema mimi bana watoto nakatia ndege. Sitaki kabisa tutembee nao barabarani. Watatangulia na ndege, mimi nitaenda na gari kwa ajili ya kutumia, lakini bado unakuta changamoto nyingi. Wanafika kule watapanda gari nyingine tena waende nyumbani.
Kuomba tu Mungu, hivi vitu ni Mungu ndo anayeamua.
Yeah. Rest in peace kwa ndugu zetu wote ambao wametutangulia kupitia mazingira hayo.
Rest in peace.
Hii ni Amplifier Clouds FM, mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani pamoja na Vido Vidox.
Oh yes.